Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi tena ndugu yenu katika Bwana, Pastor Maria Martha. Ninawapenda wapendwa, nataka kuongelea kuhusu imani. Imani inauma. Imani ya Ukristo ndiyo imani iliyotulea wengine. Nyinyi wote mnajua imani ya kweli na hakika ni imani ya kumfuata Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama wewe ni mwamini kweli kweli wa imani hii, huwezi kufurahia kuona kuna watu wanaiharibu imani. Wapendwa, sisi wengine hatujamalizana na hii imani, hatujamalizana na Bwana Yesu, kwa sababu mimi watoto wangu hawajaokolewa, mjomba wangu hajaokolewa, mama zangu wengine bado wako dhambini, wajomba zangu, rafiki zangu, bado ninabembeleza imani iniokolee ndugu zangu. Alafu mtu mwingine mwenye njaa anakuja na njaa zake, anakuja kuharibu imani, anakuja kuikanyaga imani, anakuja kuivuruga imani. Niongee kuhusu hawa manabii wa uongo. Biblia imesema katika kitabu cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 24, tusipuuze. Na amesema na manabii wengi wa uongo watakuwako. Ni akina nani sasa wapendwa? Kila mtu kimuuliza anakataa, anasema si nabii wa uongo. Lakini Biblia tena inatuambia katika hiyo Mathayo sura ya 7 mstari wa 16, mtawatambua kwa matunda. Matunda ni nini? Ni hizi tabia tunazoziona. Mtu anakuja amekula na kushiba, anaanza kusema oh, huwezi kufanikiwa usipotoa damu, usipomwaga damu. Unalifundisha nini kanisa? Umetoa wapi? Paulo alituonya kwamba msijenge msingi mwingine, msingi huo unautoa wapi? Yesu alikufa peke yake kama kondoo wa kafara, na damu yake ilitosha kwa ajili ya watu wote. Yamkini Bwana Yesu alituhurumia sisi watu wa Agano Jipya. Alijua tusingeweza kusema tuna mbuzi, tuna ng'ombe. Yesu alijua kuna maskini ambao hawawezi kufuga hata njiwa. Leo unamwambia mtu hawezi kutajirika eti amwage damu. Wewe mtumishi, nani kakutuma? Kwani unalipotosha kanisa? Kwani unatuharibia imani? Hatutanyamaza sasa hivi, tutasema na tutaongea. Kama ni kufa tufe, maana siku hizi hata kuua watu mnaua. Tuma majambazi watuue, sawa, tutakufa kwa ajili ya imani. Mbona kina Petro walikufa? Mbona wakina Stefano walikufa? Sisi tutaishi mpaka lini tuione imani? Imani inaharibiwa kana kwamba mwana wa Mungu hakufanya kitu msalabani. Yesu alikufa na amefanya kazi. Mimi Maria ni shahidi, sikuwa hivi, Yesu amefanya kazi. Alafu leo unakuja kutuvurugia imani kwa njaa zako au kwa kutafuta umaarufu. Sikilizeni wapendwa wana wa Mungu, tuamke. Biblia imesema tutawatambua kwa matunda. Maana kila mtu anakataa, sio nabii wa uongo, lakini matendo yao walijifichia kwetu wapate walivyovitaka. Sasa hivi wameanza kuikanyaga imani. Watu wachache wanaiharibu imani, kutufanya sisi wengine wote tuonekane macrazy, tuonekane mazuzu kwa ajili ya njaa zao. Tumemfuata Yesu na tumemuona Yesu ametulipia gharama. Tumemuona Yesu kwa matendo. Tumemuona Yesu katika rehema na huruma, katika miujiza ya kweli, pasipo kutumia hayo matakataka, maji na mafuta na kadhalika. Ngoja niwaulize nyinyi manabii wa uongo. Manabii wa uongo mnajijua. Ni wapi Yesu aliwaruhusu kutumia hizo takataka? Yesu alisema nitawaachia Roho Mtakatifu. Kama Yesu angejua tunahitaji mafuta, angetuachia mapipa ya mafuta na visima vya mafuta yanayobubujika kutoka chini. Yesu hawezi kutumia utukufu wa kiwanda kingine, eti mafuta ya Korie ambayo mwenye kiwanda yamkini ametoa kafara. Unanielewa mpendwa mteule? Funguka macho mwana wa Mungu, usilale, ni siku za hatari. Mwenye kiwanda ametoa kafara ili kiwanda chake aweze kuuza. Alafu Bwana Yesu aje apitie kwenye ile bidhaa ambayo imeshatolewa najisi, eti ndo akamponye mtu. Hapana. Kama Mungu alikuwa anataka kutuponya kwa mafuta, angetoa mafuta chini ya ardhi. Maana amewahi kuachilia maji wakati tunamuona yule mzazi mwenzie na Ibrahimu ameenda jangwani, yule Hajiri mtoto anataka kufa na kiu, Mungu aliruhusu maji akaja chemichemi. Asingeshindwa kutuachia visima vya mafuta. Mungu hawezi kuruhusu eti maji ya Bakresa Ambayo hatujui yana mazindiko gani, ambayo hatujui yamefanywa na nini, eti Yesu ayatumie hayo. Sio maji ya hili, sio maji ya namna gani. Viwanda vyote hivyo wana miungu yao. Yesu hawezi kuingilia bidhaa iliyotetewa na Mungu mwingine ili amponye mtu. Na ndio maana ukisoma Israeli, wakati Yesu anatumia huo ufunuo wa kuponya kupitia maji, ilikuwepo birika, kilikuwepo kisima cha maji ambacho watu walijichovya, hawakununua maji na kuyaombea. Kanisa, amka, usilale. Ni wakati wa kuamka. Biblia inasema kwa mtini jifunzeni, mkiona tawi lake linachipuka. Ni wakati wa kuamka. Israeli wameamka. Israeli yuko katika hali ya kujitetea. Yesu yuko malangoni. Manabii wa uongo mnalipeleka wapi kanisa? Manabii wa uongo mnaliharibu kanisa. Leo Ukristo unanuka kwa ajili yenu, lakini nyinyi ni wauaji kuliko muuaji yoyote. Utashangaa siku hiyo nabii wa uongo. Leo kusanya 500,000. Ina maana maandiko mnayapuuza vipi? Biblia imesema katika Mathayo inasema 19:20 mpaka 22, inasema no, sio 19, inasema Mathayo 10 mstari wa 8 inasema mmepewa bure, toeni bure. Wewe nabii nani? Nani umetoa wapi mafunuo ya kuombea watu kwa 500,000? Hiyo ni imani ngeni. Wewe si wa ufalme wetu. Mnaliharibu kanisa na mnaharibu kazi ya Bwana. Tumekuwa na watumishi ambao leo tukiwafufua watalia. Lakini Mungu tunamshukuru kwa ajili ya Kulola. Leo ningekuwa na uwezo wa kumwamsha Kulola angelia kwa yanayoendelea. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Swai, watu waliotupa amani tukamwabudu Mungu, wakatuonyesha njia ya kweli. Lakini mmekuja nyinyi makurumbembe, mnatupiga matukio kila siku. Wewe nabii, itakusaidia nini kuua watu wote hao? Itakusaidia nini kuwapa mafuta matakataka, kuwakanyagisha hayo matakataka? Au wahubiri kwa habari ya roho zao? Yesu kila alipohubiri, alipomponya mtu, alimwambia nenda usitende dhambi. Lakini wewe ushughuliki na roho za watu, manake wewe ni muuaji. Hatuogopi miujiza yako kwa sababu hata waganga wana miujiza. Hatuogopi kwamba watu wanabarikiwa kwa sababu hata shetani ana baraka. Soma Mathayo sura ya 4. Shetani akamtokea Yesu akamwambia, ukinisujudia nitakupa hivi vyote na fahari yake. Kwa hiyo baraka unazoziachilia hazitutishi tulioko rohoni, tunaomjua Mungu. Tunajua ni uganga wa kienyeji, lakini unawapeleka watu wa watu wote, unawapeleka motoni. Una huruma wewe nabii, una roho ya kuzimu. Una entertain watu 70,000, una entertain watu mamilioni, hauwaelezi kweli ya Bwana. Mimi ninavyojua kweli ya Bwana ni injili iletayo toba. Nifunguliwe utumbo wangu, niliponywa figo na Bwana Yesu, lakini mwisho wa siku niko kwenye mstari, naponywa mwili, naponywa na roho. Hamuhubiri kweli ya Mungu. Mmejaza wazinzi kanisani, kondoo wa Mungu mnaogeuza kama vitumbua, mnakula na kufaidi matumbo yenu, mmejenga miradi. Je, hamsomi maandiko? Maandiko yamesema uza vyote wape maskini. Hiyo ni Mathayo 19:20 mpaka 22. Tena Yesu alisema msijiwekee hazina duniani kuliko na nondo na kutu. Yesu alisema na akasema, na Yesu amesema msijiwekee hazina, ni Mathayo 6:19 hadi 34. Wewe umepata wapi ufunuo kujiwekea mahoteli, majumba makubwa, mapesa benki, wakati kondoo wako wamenyauka? Yesu ndiye baba mfano. Yesu alifanyika maskini sisi tuwe tajiri. Wakati yuko duniani hakuwa na chochote, lakini alitengeneza ili sisi kanisa tuwe tajiri. Wewe mchungaji, nabii, wewe umetajirika, kondoo unapumulia oksijeni, wewe ni muuaji. Nani? Nabii, hao wote unawapeleka motoni, baba yangu. Wote unapeleka watu mamilioni motoni. Wewe unamzidi hata Osama, unawazidi wauaji wa dunia wengi. Utakuja kushangaa rekodi yako. Lakini nakwambia msituharibie imani. Sio wote tutalala. Biblia imesema wanawali 10, watano wapumbavu watalala, lakini bado wako watano wenye hekima na busara, na tutaitetea imani kwa gharama yoyote. Nami nakwambia kanisa na kondoo wa Bwana, amka, usiendelee kudanganywa. Amka, simama katika zamu yako. Amka, umtafute Bwana. Mungu anapatikana katika maandiko. Mungu anapatikana katika maombi. Tuliponywa sisi bila maji, bila mafuta. Tuliponywa sisi kwa kukesha na kuomba. Tuliwekewa mikono na watumishi wa Mungu. Lakini leo tunatapeliwa. Amka, matapeli wamezidi, wameingia kanisani. Wahuni wako kanisani.
Matapeli wameingia kanisani, waganga wameingia kanisani, kanisa why? Ukristo unauawa, Ukristo unakanyagwa, kazi ya Yesu inaharibiwa. Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie.